Mbosso huyo, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania. Na sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa DP World, Sultan Ahmed bin Sulayem. I would like now to welcome the chairman and group CEO of DP World, Sultan Ahmed bin Sulayem. You're welcome. Karibu sana.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Your Excellency, Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania. Excellency, ladies and gentlemen, distinguished guests, it gives me great pleasure to be here today to mark a milestone in DP World's partnership with the Republic of Tanzania. It is a significant step toward forward and one that reinforces our commitment to Tanzania's economic growth. Today, we are pleased to announce DP World's concession to operate, develop, maintain, and upgrade the Port of Dar es Salaam. Your Excellency, we are honored to work closely with the government to develop the port into a world-class facility, building an even greater logistic hub for Tanzania. Over the next 5 years, DP World will invest in excess of $250 million to upgrade the port. Our immediate focus will be on building faster and improve cargo clearing and planning to eliminate the delays that shipping companies are facing today. We will strengthen the port's role as a maritime gateway for the Copper Belt and other important green energy mineral territories. We will also do this with multi-phase plan that will also focus in improving transport and logistic services throughout Tanzania and into the hinterland. This agreement is an important milestone for DP World as we leverage on our experience in logistics infrastructure to further strengthen Africa's supply chain. Tanzania government values a partnership in East Africa. In the spirit of the unified continent and regional collaboration, Tanzania also became a partner and a part of the African Continental Free Trade Zone Agreement. This means a big thing in economic terms. Today, the inter-African trade is less than 2 to 3%. You can import something to Africa from outside faster than importing from your neighbor. This agreement, we believe, is going to eliminate the bureaucracy, is going to eliminate the impediments, and we will be able to see trade between African countries, which again, Tanzania has a major opportunity to benefit from. Definitely, by joining the free trade, Tanzania agriculture, manufacturing sectors could see a major boost, especially for export to Southern Africa. Whether it is in textile, agriculture products, or minerals, a new trade opportunity will require enhanced port facilities. Better infrastructure and logistics will be essential for the region's sustainability and growth ambitions. That's why DP World, alongside with local port authority, want to transform the Port of Dar es Salaam into a world-leading trade terminal. Improved port efficiency and access will attract greater opportunity from bigger vessels to shipping lines. The number of vessels that will come will increase.
The bigger vessel will be able to come because they can use Tanzania as a hub. And this will in turn lower ocean freight costs for importer and exporter. Again, this will be a boost for the economy in Tanzania. We can't forget the importance of road logistics for Tanzania neighbors and beyond. The port already facilitates access between countries throughout East Africa, helping to connect them to a world of regional trade. A network of upgraded roads, highways, railways, dedicated freight corridors, and ports will connect Dar es Salaam to sub-Saharan Africa. This is very important. This will improve infrastructure, will support the growing demand for logistic solution, connecting business access to the continent to global markets. We have already seen the port potential for cold and cool storage, which will enable a greater trade of high-quality agricultural products. New rail links, working alongside the road transport and the development of more economic zones could further boost Tanzania's trade capabilities. I'm confident as I look to the future and the role we will play in ensuring seamless trade across the continent from Tanzania. But let us return to the present. For now, we acknowledge the organization and the people who have made this concession possible. We're really indebted to the cooperation we received from the government. I'm pleased to formalize our agreement at today's concession signing. DP World is not only a port. We are in logistics, we are in dry ports, and I heard the lady speak about dry ports. We are very interested to build dry ports at key border links so that neighboring countries can trade with you. We have the experience in that. We are also going to build industrial park that will create employment, but more importantly is will do something that Her Excellency told me. She said that we have many products produced in Tanzania, like cashew nuts and others, but they never really recognized as Tanzanian. They are imported as raw and exported, made by somebody else. We will make sure Tanzania products, essential products like cashew nuts, peanuts, tea, and coffee, will be in the world market with the name Tanzania brand. We are capable because we have the expertise. We have today a huge industrial park in Dubai, which is almost 90% full. We need other location. Many customers we have there would want to move to operate in Tanzania. So we are not just a port. We are a symbol of possibilities, a gateway to prosperity, and a future where Tanzania and Africa trade potential knows no boundaries or limits. Thank you very much.
Thank you very much, Chairman and Group of DP World, Sultan Ahmed bin Sulayem. Na sasa umefika ule wakati sasa wa kutia saini mikataba hiyo, ambapo wa kwanza ni zoezi la utiaji wa saini wa mkataba wa nchi mwenyeji baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya DP World, ambapo kwa upande wa Tanzania atakuwepo balozi na IGP mstaafu Ernest Mangu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TPA, na vile vile Plasduce Mbossa, mkurugenzi mkuu wa TPA, mamlaka hayo ya usimamizi wa bandari Tanzania. Na wakati sehemu ya Dubai atakuwepo mwenyekiti ambaye ametoka kuzungumza sasa hivi na mkurugenzi mtendaji wa DP World Sultan Ahmed bin Sulayem. Wale ambao wanaelekeza utaratibu, tafadhali utiaji saini ni hapo mbele.
Mikataba itakuwa mitatu. Tunaanza na huu wa kwanza, ndo ule ulikuwa ukisemwa HGA, Host Governmental Agreement. Naomba kwa huu mkataba wa kwanza kuna mabadiliko kidogo. Ni Waziri Mheshimiwa Profesa Mbarawa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Profesa Godius Kahyarara. Karibuni sana. Huu ndio ule mkataba wa mwanzo, HGA, Host Governmental Agreement. Asante sana. Huo ndo mkataba wa nchi mwenyeji baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya DP World. Sasa tunaingia mkataba wa pili ambao ni utiaji saini mkataba wa uendeshaji wa gati namba 4 mpaka 7 za bandari ya Dar es Salaam. Kwa upande wa Tanzania ndio wale niliowataja awali, balozi na IGP mstaafu Ernest Mangu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TPA, na vile vile Plasduce Mbossa, mkurugenzi mkuu wa TPA ambayo ni mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania. Kwa upande wa Dubai ni mwenyekiti tena na mkurugenzi mtendaji Sultan Ahmed bin Sulayem. Karibuni sana. Mkataba huu ni wa uendeshaji wa gati namba 4 mpaka 7 za bandari ya Dar es Salaam.
Upande wetu au wa Tanzania ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TPA Balozi Ernest Mangu na vile vile mkurugenzi mkuu wa TPA Plasduce Mbossa. Upande wa Dubai ni mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji Sultan Ahmed bin Suleim. Asante sana. Hapo naomba mkurugenzi mkuu Mbossa ubaki na vile vile balozi mstaafu Ernest Mangu ubaki kwa mkataba wa tatu. Huu wa tatu vile vile kwa upande wa Dubai atakuwepo Sultan Ahmed bin Suleim, na huu ni upangishaji wa gati namba 4 hadi 7 za bandari ya Dar es Salaam. Upangishaji. Ule mwingine ulikuwa uendeshaji wa gati namba 4 hadi 7. Huu ndio mkataba wa tatu na ndio wa mwisho kwa leo ambao unahusu upangishaji wa gati namba 4 hadi 7 za bandari ya Dar es Salaam. Asanteni sana, na tumefika mwisho wa zoezi la kutia saini mikataba hiyo mitatu. Kabla basi tumsikie waziri wa uchukuzi kidogo, lakini kabla ya hapo tutapata burudani fupi kutoka kwa Mrisho Mpoto, na kama mnavyojua Mrisho Mpoto anakuwa na takwimu za kutosha. Mrisho Mpoto, tafadhali, karibu sana. Karibu, karibu, karibu.
Bandari ni lulu, bandari ni aseti ya taifa. Bandari ni lulu, bandari ni aseti ya taifa. Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji, maana manufaa ni mengi.